Wataalamu tunavyofundisha muweze kujenga misingi mirefu, mnatudharau na mnasema tupo kwa ajili ya kutafuta hela. Sasa sijui kuna siku tuliowapigia simu tukawaomba hela au nyinyi ndio huwa mnatupigia simu ili muombe ushauri. Nimefundisha sana watu tunapojenga nyumba basi tuzingatie misingi. Hata ukijenga nyumba yako nzuri ya kuvutia na kupendeza, kama msingi wa nyumba yako ni mfupi, hakuna kitu ulichokifanya hapo. Na nikatoa sababu kadhaa na nikamwambia kubwa kuliko inayokusababisha uweze kutumia pesa nyingi kwa ajili ya msingi ili uweze kukabiliana na maji wakati wa msimu wa mvua, uweze kukabiliana na mafuriko. Lakini wengi mliwake mkisema achana nao hawa, wanaitafuta tu hela. Sasa sijui kama kuna mtu uliwahi anafanya kazi halafu kawa milionea, au ni makosa mtu kufanya mafunzo, kutoa mafunzo mtandaoni ili mtu aweze kujifunza. Lakini kinachowakuta wengi, naona saizi na simu zimekuwa nyingi, mkipiga sana, fundi, nyumba yangu maji yanaingia ndani, mimi nifanyeje? Sasa kama wewe nilishakufundisha ujenge msingi mrefu, umejenga msingi mfupi, unatarajia nini? Mimi nikusaidie nini na nyumba ilishaisha? Umeshajenga, umekarabati, ipo vizuri, umehamia, maji ya mvua yanaingia ndani, unakimbilia kumpigia mjenzi wa nyumba. Nilishafundisha, nilishamaliza, mlipuuzia. Mimi sina msaada. Sina msaada kabisa. Kwa sababu kama ni mafunzo nimeshatoa, kijana wa watu nimeshapambana kadri niwezavyo kuhakikisha wengi nawafikia elimu ili watu wasiweze kuteseka na kusumbuliwa na mvua. Lakini yote ilionekana kwangu ni kazi bure. Sasa yanao wakuta hayo, wacha wayakute. Wacheni myakute. Si mnasema tupo kuja kutafuta hela? Basi msitusikilize wataalamu. Maana ninachozungumza sio mtaalamu niko peke yangu ambao tunafanya hizi kazi kwenye mitandao. Wengi wanafundisha hilo, lakini mwisho wa siku wote tunapuuza. Ila matatizo yanapotokea tunakimbilia kupiga simu. Sasa ile huwa haisaidii. Ni ujenzi ukishakamilika umekamilika, na huwezi ukabomoa nyumba juu kwa ajili ya kurekebisha msingi. Ni kitu ambacho wengi wao hakiwezi kutokana na gharama zinakuwa kubwa, na ndio maana nishauri tumia gharama nyingi kwenye msingi. Usiogope kutumia pesa kwenye msingi ili uweze kuishi kwa furaha ndani ya nyumba yako. Lakini wengi mlipuuza. Kwa hiyo kinachowakuta kwa kweli, poleni. Hayo ndiyo mliostahili ili muweze kujua zaidi. Mjue tunapofundisha kitu, tunaongea kitu ambacho tuna uhakika nacho. Yaani utaalamu wetu ndio unaokuwa tunawajuza nyinyi. Kwa hiyo sio kama sisi tunapoongea tupo kwa ajili ya kutafuta hela. Hamna. Sisi tunashinda kwenye masaiti, tunafanya kazi kila siku, tunaingiza hela huko. Kwa wale wanaotupatia kazi tuwajengee ndio ambao wanatuingizia hela, lakini sio hapo unapoisikia sauti yangu ndio naingiza hela hapo, hapana. Huyu ni za muda wa ziada tu ambazo tunaamua kuwaelimisha watu ili msiweze kuendelea kukutana na majanga mbalimbali ya kwenye ujenzi. Wakufunzi wa kufundisha tulifundisha tujenge misingi mirefu ili wakati wa mvua inapokuja, maji ya mvua yasiweze kutusumbua na kukimbilia ndani. Inayotakiwa yaweze kutusumbua ni pale yanapotokea mafuriko makubwa, hayo maelninyo, pale kunakuwa hamna ujanja, mvua na maji huwa ni mengi sana. Lakini sasa wengi hupuuzia wakisema msingi unatumia tofali nyingi, gharama kubwa za ujenzi, gharama za kujaza kifusi ni nyingi, kwa hiyo bora kujenga tu mifupi, msingi mifupi, msimu wa mvua unapofika watajua namna ya kukabiliana. Hii sasa naona kinachoendelea wengi mmekishuhudia. Mwishoni mwa mwaka 2023 na mpaka mwanzo wa mwaka 2024, nyumba nyingi kwa Afrika Mashariki zimeleta shida sana na maji ya mvua. Misingi imekuwa mifupi, mvua zikinyesha maji yanakimbilia ndani. Nadhani wengi mnaonisikiliza mmelisikia hilo na wengine mmeshuhudia na watu wengine maji yamejionea wao wenyewe. Na wanaona kabisa kuwa shida ni nini? Ni msingi mfupi. Ndio vile mnajenga kwa msingi mfupi ili muweze kupunguza kosti. Kuna mazingira mengine hata ufanye nini itakulazimu kwenye ujenzi utumie gharama kubwa. Na sio hivyo tu, Sababu nyingine ni kwamba unakuta mwenye nyumba unajenga msingi mrefu, yaani mtu unatumia tu gharama ya msingi peke yake inafika mpaka milioni 4, milioni 5, halafu nataka fundi umlipe 400,000, 500,000. Atakaye kufanyia hiyo kazi ndefu nani? Kazi nzuri nani? Umlipe 400,000, 500,000, alafu wewe gharama material tupo kujenga msingi unatumia mpaka milioni 4, milioni 5, halafu unataka kujengea msingi mrefu. Hiyo ni kitu ambacho hakipo. Fundi anafanya kazi kutokana na kiwango chako cha pesa. Hivyo basi, kwa nyinyi ambao umeshajenga, hakuna namna, mtakubaliana tu na hayo mateso kama nilivyowaambia kuwa mtateseka kwa kipindi chote cha hiyo uhai wa hiyo nyumba. Kila msimu wa mvua unapokuja, nyinyi mnajiandaa kabisa kulala kwa majirani au kuomba misaada serikalini. Kwa nyinyi ambao hamjajenga, aisee, ni vizuri tu mkajipanga mkaweza kujenga misingi mirefu ya nyumba ili muhakikishe mnaweza kukabiliana na hali ya msimu wa mvua. Maana msimu wa mvua huwa si wa mchezo mchezo. Vipindi huwa vinatofautiana. Kuna vipindi vingine vya mvua, mvua huanza kawaida, na kuna msimu mwingine mvua huwa ni kubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuliangalia hilo, na mnapoliangalia hilo swala la mvua lazima muangalie kwa pande zote. Msipigie mahesabu nijenge msingi mrefu ili niweze kukabiliana na hali ya mvua. Unagaramia matirio alafu unamsahau fundi. Sasa utakapomsahau fundi, na yeye fundi atakusahau wewe. Yaani wewe pamoja na msimu wa mvua wote utasahaulika. Atafanya kazi mpaka pesa yake inapoishia. Kwa mwisho wa siku unajikuta umejenga kamsingi kadogo, kamsingi kafupi, mvua inavyokuja maji yanakimbilia ndani. Kwa hayo mateso atakao kukuta, nadhani itakuwa ni siri yako, sijui itakuwa siri yako, sijui utaenda nalalamika kwa watu fundi fundi, lakini bado haitasaidia, maana na nyumba ikisha simama kuifumua na kuanza upya huwa ni kipengele kingine. Kwa hilo nalo pia inatakiwa mzingatie. Vipimo tulishafundisha kuwa yani angalau hata kama basi upo kiwango cha chini sana umeshindwa sana, basi angalau isizidi hata futi 1, yani isiwe chini ya futi 1 kutoka usawa wa ardhi kupanda juu angalau. Lakini wengi wenu naona mnaweka tu usawa wa ardhi. Kwa hilo kuweni makini. Nadhani hilo mmenisikia vizuri. Asante kwa kunisikiliza na shukrani sana. Karibu na kwa video nyingine zaidi na zaidi, tuendelee kuelimishana zaidi. Karibu.